Zipo kauli nyingi ambazo watu hupenda kuzitumia pale tu wanapoona mtu mwenye bidii ya kazi, kama vile huyu ni mwanamke wa shoka. Ndiyo, ikiwa una jitihada katika kazi, kauli hizi haziepukiki, kwani humaanisha heshima kwa mtu husika kutokana na kazi yake.
Karibu tena mtazamaji wa kipindi hiki cha Kazi ni Kazi, na leo moja kwa moja nimefika hapa Kisemvule ambapo nimekutana na dada Immaculate ambaye yeye anajihusisha na kazi ya decoration ama usanifu wa mapambo ya ndani, akidesign tunaita hizi dari, akidesign TV showcase na vitu vingine vingi ambavyo anavifanya, ambapo leo tutaona namna gani anafanya kazi hizi. Nikusihi mtazamaji usitoke kando ya televisheni yako mpaka atakapofikia tamati. Karibu sana.
Na hapa ndiyo site kwenyewe ambapo tupo na dada Immaculate, na kazi tayari imeshaanza ya kudesign TV showcase pamoja na dari.
Hii design ya hapa juu imetumia vitu vitatu ambavyo bodi, engo na screw. Bodi ni hizi gypsum board tunazozitumia, engo ni hizi chuma. Kwa hiyo hizi chuma ndo zinazotumika kuunda design. Kwa mfano kama hiyo ya round tunazikatakata na mkasi. Kuikata ukishaikata inakuwa ni rahisi kuikunja. Ukishaikunja una uwezo wa kuiweka kwenye namna yoyote ambavyo unaweza kuiweka, ndio inaweza kutengeneza round kama hiyo, na pia ndo ambazo zinatumika sana ukutani. Kama unavyoona mwanzo wa kufunga design yetu hii ni TV showcase tunaitengeneza. Kwa hiyo bodi unapokuja kuifunga, bodi lazima iwe juu ya hii chuma, ambapo screw lazima itakuja kutokea hapa kwa ajili ya kushika bodi. Na pia ili chuma iweze kushika ukutani lazima igongwe misumari. Ndio kama unavyoona hapa walivyogonga, hii ni misumari inakaa. Na baada ya misumari una uwezo wa kufunga bodi kama hapo jinsi anavyoweza kufunga, ambapo anatumia screw. Kwa hiyo ni vitu vitatu tu. Ukutani hii ni michoro ambayo ni vipimo. Yaani kila sehemu lazima iwe na vipimo vyake. Lazima pawe na kipimo cha kutoka hapa mpaka hapa ambapo chuma iko hapa. Na pia lazima pawe na kipimo kutoka hapa mpaka hapa. Na lazima utoe kipimo cha kutoka hapa mpaka hapa chini. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuweka alama kwa kuweza kujua kwamba chuma yangu mimi nitaweza kuifungia wapi au chuma yangu mimi itakaa wapi kutokana na size ya kitu ambacho tunakihitaji kiwe, ili iweze kuja kuleta picha kamili. Ambapo hapa baada ya hapa tutafunga bodi ambayo itafunika. Lakini hiyo bodi itakapofunika itakatwa tena kutoa hivi vyumba. Kwa hiyo hivi vyumba ambavyo unaviona hizi ni vyumba ambavyo vitabaki. Ni aina ya muundo ambavyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4. Viko vinne. Ambapo na hapa pia itakuja kufunikwa ya kutoka hapa kuja hapa chini, ambapo itafunika hapa mpaka pale. Ndio maana tunaweza kuweka hizi mchoro. Kwa hiyo baada ya hatua ya kwanza kabisa kuifanya ni mchoro kwa ajili ya vipimo. Tunapima, tunaweka mchoro kwa kuweka alama. Baada ya hapo hatua inayofuata tunafunga hii ili tuweze kuja kufunga design yetu ya bodi iweze kuonekana kwenye muundo huu, ambapo ikiwa kamili sasa na tunarudi kama hii huku ambayo imeshakamilika, hii design ya huku juu. Kitu cha kwanza ni kuwa na aina ya kitu unachotaka kukifanya. Kwamba mimi nataka kuweka round, mimi nataka kuweka triangle, mimi nataka kuwekaje. Kwa hiyo ukishakuwa na ile picha yako kichwani, hiyo ni hatua ya kwanza. Inategemea aina ya nyumba, kwa sababu kwa mfano kama hii imekaa kama jinsi unavyoiona, lakini kuna nyumba zingine unakuta sitting room mtu ameiweka mfano wa round. Kwa hiyo ikikaa mfano wa round, hii design haiwezi kukaa kwenye round. Lazima pia utatafuta design nyingine ambapo itaweza kukaa round juu ili iweze kuendana na ukuta. Hapa kuna joint itakayotenganisha. Hapa itakaa joint kwa sababu tukija kufunga bodi hizi screw jinsi tunavyofunga hapa itakuja kukaa hapa na hapa. Kwa maana hiyo hapa patatengeneza joint. Kwa hapa kitengeneza joint kuna kitu kinaitwa fiber tape. Hatuna kwa sababu hatujafikia hiyo stage. Utafunga kwenye hiyo fiber, utaifunga kwenye ile joint. Kwa mfano mzuri ni kwenye hizi joint huku ambako tayari imeshakamilika. Hiyo joint ya kutenganisha bodi kwa bodi, ambapo hapo lazima upitishe fiber. Baada ya kupitisha fiber ile ina gundi.
Ambayo ina kama wavuwavu kama neti fulani, lakini ndani yake unapobandika pale juu ina gundi. Ile gundi inasaidia, baada ya hapo inafuata skimming. Kwa hiyo unapokuja kuskimu unaiskimu ile tape unaifunika. Inasaidia hata kama ikitokea kuna infection imetokea juu, isiweze bodi zisiweze kuachana, zisiweze kuachia. Kwa hiyo inabaki strong vile vile kama ilivyo. Hata kama ikitokea imeshuka, basi itashuka yote kwa hitilafu nyingine, lakini sio kwa kuachia. Ndio hatua inayofuata. Baada ya skimming, hatua inayofuata panapigwa msasa, inapigwa rangi, ndio inaleta sasa muonekano wa design halisi ya mtu aliyoichagua. Umeme unapita kwa sababu tayari juu pameshafanywa wiring. Kwa hiyo ina maana fundi umeme atakapokuja tunampa picha kwamba tunataka iweje, tunataka muonekano wa mwisho uwe vipi. Kwa hiyo tukishataka muonekano, kwa mfano hapa pana taa nne, zinaweza kukata 4 au 3. Kwa hiyo kule juu akienda anaenda kutoboa zile nyaya azishushe chini kwa ajili ya kuja kufungia zile taa. Zile nyaya zikishashusha akitoboa, anatoboa tu kinjia kidogo sana kwa ajili ya kupitisha zile nyaya. Zile nyaya zikiwa na uwezo wa kuchungulia tu chini, ina maana zikibaki pale, tutakaponunua zile taa unafungia tu pale, unairudisha juu. Kwa hiyo taa inabaki pale. Kwa hiyo hizi design unazoziona zote zina taa ambayo inahusiana na umeme. Kwenye huo uvungu kwa ndani kuna taa ambazo zitapita taa za mkanda. Huu uvungu mwingine pale pia una taa ambayo itapita taa ya mkanda. Kote pana taa, na bado kuna taa zingine ambazo ni za round vile vidogo kwa ajili ya kupita pembeni. Kwa lazima taa zifungwe. Inategemea na ua. Yaani design ilivyo, kuna nyingine unaweza kufunga siku moja ukamaliza. Kuna nyingine unaweza kufunga siku mbili. Kuna nyingine unaweza kufunga siku tatu. Kwa mfano kama hii design ya hapa. Hii design ya corridor unaiona jinsi ilivyokaa, imekaa visambusa. Kwa hiyo hii ni inakuta na ina ugumu tofauti na hii ya sitting ambayo tunaweza tukaifanya, kwa sababu jinsi zilivyokaa, umalize kimoja uanze kingine, umalize kimoja uanze kingine. Kwa hiyo hapa imechukua siku 3 ili iweze kuweza kukamilika. Na kuna zingine ambazo ni simple kama hii hapa. Hii inaweza kuchukua nusu siku au siku moja, ambayo inaweza siku moja isimalize masaa 12. Inaweza kuchukua masaa 10 au masaa 8. Sababu ni baada ya kufunga ile, yani hapa zimefungwa step mbili. Ambapo ukishafunga lazima ufunge flat. Baada ya kufunga flat ndio tutumie michoro tena, tuchore kwa ajili ya kuweka alama. Baada ya kuweka alama ndio tunatumia engo ambazo ni hizo chuma tunazoziita, tunaweza kufungia. Yani hizo unazoziona, hiyo step yenyewe iliyoshuka ya kwanza ni engo imeshikilia. Kule juu kabisa kwenye ile flat imebebwa na mbao, kama ushakuona kwamba tunafunga draft, kule imebebwa na mbao. Hii pia hapa ya katikati unafunga na chuma ambazo tunaziita engo. Kuna nyingine hii ambayo hapa ni dining, kuna hii ya jikoni. Hii nayo sio ngumu. Kwa hiyo wingi wa muda ni inategemea na design ilivyokaa. Kwa hiyo kuna design ambazo ni simple, kuna design ambazo ni ngumu, na design ngumu sana sana huwa zinachukua muda kwenye kuchora, sio kufunga. Uchoraji wake ndio unachukua muda mrefu. Unaweza ukachora hata masaa kuanzia 6, 7 unachora ili uweze kupata vipimo kamili, kwa sababu zile ndo hatua za kwanza. Utakapokosea kwenye hatua ya kwanza, tayari umeshaharibu design nzima. Kwa hiyo lazima uzingatie na kuwa makini kwenye hatua za mwanzo kuliko za mwisho, kwa sababu hatua za mwisho zile zinakudirect tu kupita kwamba hapo natakiwa ufunge hapa, hapo natakiwa ufunge hivi, hapo natakiwa ufunge hivi. Na kuna nyingine huku ambayo ni, kuna hii ambayo ni master. Hii ni master, tumemwekea ua lake la namba 3, na linakaa hivyo. Huyu hajataka mambo mengi. Yeah. Kwa hiyo zote tunatumia material ni haya. Yaani hapa juu yanakaa tu hivyo vitu vitatu: body, screw na hizo chuma. Kwa baada ya hapo sasa hizo screw zote unavyoziona lazima zije zizibwe na fiber tape. Baada ya fiber tape kuziba kwenye hizo screw zote palipofungwa kwa ajili ya kusaidia bodi kutokuachia, ndo panaskimiwa. Kwa baada ya kuskimiwa sasa unaweza ukachagua rangi yako ni nyeupe, ni njano, ni blue, unaweka. Mbao ni nzuri, siwezi kusema kwamba ni mbaya.
Kwa sababu siku hizi tunatumia design, I mean tunatumia draft za chuma pia. Hizi chuma unavyoziona, ambapo nilikwambia kwamba zikikatwa zinaleta kwenye mithili hii ambayo uliiona ile chuma pale. Kwa hiyo ukiikata una uwezo wa kuweka unavyohitaji kuiweka. Hii ni chuma ambayo tayari unaweza kuweka raundi. Kuna zingine ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi, ambazo hizo unaweza kutumia kwa ajili ya kufungia draft. Uimara wake, hii ni chuma, skuru ni chuma. Kwa hiyo chuma na chuma, alafu bado ukaweka bodi, na hizi bodi tunazotumia ni bodi ambazo ni imara kwa sababu hazipitishi maji, kitu cha kwanza. Kwa hiyo maji hayawezi kuwa na urahisi yakianzia huku, maana huku ndo nyuma. Kwa hiyo yakidondoka huku, mpaka yaje yapenye yafike huku, hayapiti. Wala ndo maana hayawezi kuonekana huku, ambako huku ndo usoni, sasa ndo hapo juu. Kwa hiyo uzuri ni kwamba hata kama bati linavuja, hii gypsum haiwezi kupitisha maji. Na faida yake nyingine ni kwamba kwa mfano nyumba ikatokea ikawaka moto, haiwezi kuunguza juu. Itaweka tu moshi, itaweka weusi, lakini haiwezi kushuka kwamba imeungua au imezidiwa na moshi, haiwezi kushuka. Ikishakaa imekaa. Kwa hiyo ukitaka kutoa sasa, labda ndo umeichoka, ndo uibomoe wewe mwenyewe, uivunje ili uanze kufunga upya, unataka kufunga kitu kingine. Sisi tunafanya kazi na watu wote wa madaraja yote, madaraja ya chini, madaraja ya juu, madaraja ya kati, wote tunaweza kufanya nao kazi. Cha kuzingatia sana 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 ni aina ya kitu anachokihitaji mteja. Kwa sababu kwa mfano mimi ukaniambia nikutengenezee hii design, siwezi nikakupa bei ya design. Hapo hizi design zote tulizoziona, kila design ina bei yake kutokana na jinsi ulivyoziona zenyewe. Kuna zingine ngumu, kuna zingine nyepesi. Kila design ina bei yake. Kwa hiyo nikisema kwamba moja kwa moja hii itakuwa hivi, hii inakuwa hivi, hapana. Kwa kulingana na mteja atakachochagua kwamba mimi nataka ua langu likae hivi, naangalia je, ile ua kwanza linachukua material kiasi gani. Kwa mfano bodi zilizotumika hapa sio bodi zilizotumika pale corridor, sio bodi zilizotumika pale sitting room, ni tofauti. Kwa hiyo nikishajua idadi ya material yaliyotumika hapa, baada ya hapo ndo nitaweza kujua cost ya labor charge ambayo mimi nitaweza kumcharge mteja. Yeah. Imenisaidia kitu cha kwanza kwenye maisha yangu, kwenye mambo ya kujikimu kimaisha na nini na nini na nini. Imenisaidia kutambulika kwa watu ambao nilikuwa natamani kujulikana, nilikuwa natamani kuwa zaidi, yani bado hapa nilipo wenyewe naona bado natamani kuwa pale juu ambako nilikuwa natamani kufika. Kwa hiyo kwa namna ya moja ama nyingine, hii kazi imenitambulisha vya kutosha, na kwa sababu tu ni ile wewe ni mwanamke, yaani ule wanawake ndo mimi nautumia, ile ile nafasi ya kukataliwa ndo mimi nang'ang'ana nayo hiyo hiyo, na ndo inaonifikisha hapa. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine nikifika napata changamoto, lakini no, nikikaa nikitulia naona hiyo kwenye hiyo changamoto amefanya hivyo kwa sababu mimi ni wa kike. Sasa nataka ni prove kwamba mimi ni wa kike lakini naweza kufanya hicho kitu.
Kazi hii ameanza tangu mwaka 2018, kwani akiwa chuoni akisomea sheria, pesa ya kujikimu ilitegemea zaidi uchapakazi wake, hivyo ilimlazimu kufanya kazi huku akisoma.
Kwa hiyo nikiingia darasani leo, na maana nime lose kuingia site. Nikilose vipindi nimeingia site, nikilose site nimeingia kipindi, lakini ndani ya huo muda unakuta nimeshapata angalau kiasi fulani cha pesa ambacho kitaweza kunisaidia kwenye majukumu yangu na mambo mengine kama hivyo. So sikumaliza sheria. Nilisoma yani ndani ya mwaka mmoja, nilisoma miezi kadhaa. Nikaamua kuacha pia kwa sababu sheria nilikuwa nasoma kwa sababu fulani. Kwa hiyo nikaja kajigundua ile sababu haipo tena. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kusoma sheria. Nikajikuta sasa okay, sasa inabidi nijikite kwenye ufundi. Mimi sikusomea ufundi kabisa. Lakini niliona ni kazi ambayo naiweza kwa sababu baada ya kuanza kujifunza, ile spidi niliyojifunza nayo ni tofauti hata na mafundi wengine ambao huwa wanaanza kwenye usaidizi na mpaka kuja kuwa fundi anaweza akachukua labda miaka 2 mpaka 3. Lakini mimi nilifanya ndani ya miezi kadhaa, ndani ya miezi kama 6 hivi nikawa tayari ni fundi.
Mpaka leo.
Baada ya kutumika sana kama fundi msaidizi, huku ujira ukiwa mdogo, hiyo ilimpa nguvu ya kufanya kazi kwa bidii ili kufikia hatua ya yeye kusimama mwenyewe kama fundi mkuu.
Kwanza nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa yani kwamba mimi leo ndo naenda kufanya kazi yangu. Kwanza unajua ile sina uhakika na bei ninayomwambia, kitu cha kwanza. Sina uhakika na bei ninayomwambia. Lakini no, nikipiga mahesabu hiki chumba kinaweza kufanyika kwa shilingi ngapi? Kwa hiyo najikuta okay, na kilichokuwa kinanisaidia kwenye hizi kazi ndogo ndogo, labda kwenye room moja au labda ofisi au hivyo labda viroom viwili au kiseble na kichumba chake, napiga mahesabu, aha, mimi kama fundi kwa siku nalipwa shilingi ngapi? Kwa hiyo nikishapiga mahesabu kwa siku nalipwa shilingi ngapi, aha, najua hii kazi sasa mimi hapa nikiwa mwenyewe nitaifanya kwa siku ngapi. Kwa hiyo nikijumlisha hizo hela zangu ambazo natakiwa fundi alipo kwa siku, naijumlisha kwa hizo siku ambazo nitafanya kazi pale. Kwa hiyo nikijumlisha, aha, kama labda ni kazi nitakiwa ifanyike siku 3, basi naweka siku 4 kwa ziada. Kwa sababu unaweza ukashangaa umepiga mahesabu siku 3, hizo siku 3 kazi haijaisha. Kwa hiyo naongeza kama siku moja au siku 2 mbele. Kwa hiyo unakuta ile hela yangu ambayo nilikuwa natakiwa nilipe kama fundi inakuwa imejaa iko pale. Nilipewa kazi ya ofisi. Za kwanza nilipewa kazi ya ofisi za kanisa, zilikuwa ni ofisi za kanisa, ziko apartment kama 5. Kila apartment ina sitting room na kijiko chake. Yaani kuna sitting, kijiko na kama ka kiofisi kadogo. Ziko kwa apartment kama 5. Kwa hiyo nikaenda nikapiga quotation pale nikamaliza kwenye apartment zote, lakini baada ya hapo nikawa sina uhakika kwamba nitapata faida au nitapata hasara. Nitapata faida, ila mwisho wa siku zilinilipa vizuri na faida kidogo nikaiona, maisha yakaendelea.
Ubabaifu wa malipo ndio unawakumba mafundi wengi, kwani wapo ambao uaminifu wao ni mdogo, hivyo kuna wakati kazi inafanyika lakini malipo inakuwa tabu kuyapata.
Ni kazi ambayo ilikuwa na changamoto ya malipo. Yaani mimi kwa mfano mtu akinipigia simu nikienda site, kitu cha kwanza naenda kuangalia ukubwa wa site ilivyo, na ikiwezekana pia kuchukua vipimo. Baada ya mimi kuwa na vipimo, itanipa urahisi wa kuweza kumwandikia mteja quotation yake inaenda, yani pale patachukua material kiasi gani, patahitaji nini na nini. Sasa nikishamaliza kuandaa quotation ya mteja, namkabidhi quotation yako ni hii na labor charge yangu ni hii hapa. Yule mteja changamoto iliyokuwepo, ananunua kitu kimoja leo anaweka ndani. Ananunua kitu kimoja alafu anakwambia kazi inatakiwa ianze. Yaani unaenda kuanza kazi alafu unaenda kukutana kitu kiko hiki kimoja. Sasa mpaka unajiuliza sasa naanza na nini? Maana umemwandikia bodi, kuna hizi pia ambazo ni engo tunaziita. Hizi angalau at least kama hivi tunavyoona hapo, kuna engo ambazo ni hizi, kuna misumari ambayo inatakiwa itumike kwa wakati mmoja, alafu baada hapo ni bodi. At least viwepo hivi vitu vitatu au vinne kwa wakati mmoja, angalau ndani ya siku moja au siku mbili tumeshasogea, ameshaleta na vile vingine. Lakini unaenda kukutana ana bodi tu ameziweka pale. Bodi peke yake. Unaanzia na bodi haiwezi kukaa ukutani bila hizi engo. Bodi ya engo haiwezi kukaa ukutani bila misumari. Kwa hiyo unafika site asubuhi, unampigia sasa, mbona hamna hiki? Anakwambia nakuletea. Unakaa mpaka saa 7 hujaanza kazi mchana. Anakuja kuleta saa 8 au saa 9. Hapo na masaa 3 au 2 tu ya kufanya kazi. Na hapo umekuja na watu, mimi nikienda na watu site nataka walipe. Mtu yani fundi ukishamchukua, umeshamtoa nyumbani. Labda umrudishie njiani kabla hajafika. Lakini akishafika eneo la kazi, amefanya kazi, hajafanya kazi, hela yake lazima umlipe. Yaani cha msingi umeshamtoa nyumbani, yeye anajua ameshaingiza siku. Maana nitakwambia mimi ningeenda sehemu nyingine mimi ningeshalipwa. Kwa hiyo umenipotezea muda, kwa hiyo lazima umlipe. Ila bosi yeye hajui hilo. Umeona? Na tukaanza kazi, akaleta baadhi ya vitu, tukaanza kazi, akanilipa advance, ambayo hiyo advance yani advance niliyomtajia nusu ya pesa alitakiwa nipe hiyo, akanipa robo ya pesa, robo ya advance, sio robo ya pesa, robo ya advance.
Ambayo nilimwambia. Hasa nikajiuliza hii hela itafanya kazi gani? Nikafanya kazi siku mbili tu. Ile hela yote ikaisha. Siku mbili tatu ile hela ikaisha. Sasa nikimuuliza kuhusu hiki kimepelea, maana material yenyewe ndo anakuja ado ado. Hiki kikipelea anapiga kelele. Ah, mbona wewe kuniambia mapema wakati list tayari nilishampa ya kwanza. Nikaona sasa hapa tutarushana. Nikaachana na hiyo kazi.
Yapo mengi ambayo yanaweza kusemwa ili kukukatisha tamaa, kwani jambo unalolifanya si kila mtu anahitaji ufanikiwe. Hivyo katika mazingira yoyote, hakikisha unapigania ndoto yako.
Kitu cha kwanza kuweza unaanzia wewe mwenyewe. Yaani kuweza kwako ni wewe peke yako. Ukishakubali ndani yako kwamba mimi naweza kufanya hichi kitu, hata mtu aje akwambie uwezi, utaweza tu na utakifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kumshauri binti au siwezi kumshauri mdada, siwezi kumshauri mwanamke kwamba njoo kwenye hii kazi, fanya kazi kama ya kwangu au fanya kazi za kiume. Hapana, kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake. Kuna mwingine, mimi kama ni mimi upande wangu nilipoteza marafiki wengi sana wa kike baada ya kuwa kwenye hii kazi, kwa sababu yani wewe ina maana umekosa kazi ya kufanya mpaka unaenda kufanya kazi za kiume, umefanya nini hivyo. Kwa hiyo ina maana nisingekuwa nasimama kwenye kitu ninachokihitaji, ningepotezwa na zile kelele za kwamba hii ni kazi ya kiume, na mimi ningevalishwa yale mawazo kwamba hii ni kazi ya kiume, na mimi nikajitenga nikakaa pembeni. Lakini sikutaka kuyasikiliza. Kwa nini? Nilisikiliza kitu ambacho mimi nakihitaji na ninakipenda pia kukifanya. Kuna mtu mwingine akiniangalia hivi nimevaa, anaona huyu dada ana maisha magumu. Anateseka. Yaani kuna mtu mwingine anakaa anaanza kukuonea huruma. Yaani anateseka. Lakini nikija kufikiria mimi kwa upande wangu, nikienda kufanya kazi nyingine ambayo nitakuwa msafi, itanitesa zaidi. Kwa sababu hii kazi ninachoteseka nacho ni kuchoka, ambapo kila mtu anachoka kwa nafasi yake. Ni kuchoka tu, nifanya kazi nimechoka basi ndio kinachonitesa. Nje na hapo hamna kingine kinachonitesa my dear. Yaani naipenda kupita maelezo. Kiasi kwamba yani hata siku nikiambiwa niache kufanya hii kazi, tafikiria wiki nzima au zaidi ya mwezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na siwezi kuwashauri wote wafanye kazi za kiume. Isipokuwa tu kama mtu anaamini kwenye kazi anayoipenda afanye. Yaani asiangalie vikwazo, asiangalie mimi ni mwanamke. Sasa kama wewe mwenyewe ni mwanamke ukaanza kutanguliza ule uwanawake, je, huyo mwingine atafanyaje? Kwa hiyo lazima ujikubali wewe, lazima utoe hiyo kasoro iliyoko kwenye vichwa vya watu. Hiyo zana iliyoko kwenye vichwa vya watu kwamba mwanamke hawezi. Hiyo zana lazima uanze na wewe mwenyewe ambaye ni mwanamke. Kwa kuwathibitishia, na uweze kuambia kwa mdomo, lazima uwathibitishie kwa kufanyaje, kwa kufanya.
Ni hakika kuwa hakuna ambalo linashindikana endapo tu utaamua kufanya kwa bidii na kuongeza jitihada. Tumeweza kuona namna ambavyo kazi hizi za kusanifu zinavyofanyika hasa katika usanifu wa madari pamoja na TV showcase. Yapo mengi anayofanya, si haya tu, yapo mengi ambayo anayafanya Dada Immaculate kuhakikisha muonekano wa nyumba yako unakaa sawa sawia. Mimi sina la ziada, nikusihi tu uendelee kutazama vipindi vingine vinavyoendelea hapa UTV na usiache kufuatilia kipindi hiki cha Kazi ni Kazi. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Mkwaji Masatu.